Huo ndio msingi imara wa Bwana. Ukisema una Yesu alafu bado unafanya dhambi, manake hutaiona mbingu. Haleluya. Ukisema una Yesu alafu bado hujaacha kutenda maovu, manake bado huna Mungu. Kuwa na Yesu moja, ni lazima uache dhambi, hata kama una dini nzuri, hata kama una viongozi wazuri wanajua kuvaa mavazi mazuri, ni lazima uiache dhambi. Hapo ndipo utakapokuwa umekaa sawasawa na kusudi la Mungu. Haijalishi umesomea dini kwa elimu gani. Haleluya. Unaweza ukajivuna, nimesomea dini, nimejua maandiko yote, tena ninajua Biblia kuliko hata wachungaji, nina diploma ya Biblia, sijui nina elimu gani ya Biblia. Haijalishi, Biblia inasema kila alitajaye jina la Bwana ni lazima auache uovu. Amen. Wakati Yesu anahubiri, anawahubiri watu wamfuate yeye, maana yeye ni njia ya uzima na kweli. Mtu haendi kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu. Kuna mtu mmoja katika ile kitabu cha Yohana mlango wa 3 ukianza na mstari wa kwanza, anaitwa Nikodemo. Nikodemo alipoyasikia maneno haya ya kwamba kila alitajaye jina la Bwana ni lazima aache uovu. Nikodemo alikuwa ni kiongozi wa dini. Amen. Nikodemo alikuwa ni kiongozi wa dini, tena alikuwa ni mtu ambaye anategemewa kwenye dini yake. Aliamua kumfuata Yesu usiku ili akapate kujua siri ya kwenda mbinguni, kwa sababu alijua ya kwamba kwa kuwa ninalitaja jina la Bwana alafu bado ni mlevi wa kawaida, japokuwa ni kiongozi wa dini, bado nalitaja jina la Bwana, bado ni mzinzi wa kawaida, bado nalitaja jina la Bwana lakini bado naenda kwa waganga wa kienyeji. Nikodemo akamsikiliza Yesu akasema, hata nikimwendea mchana watu wangu watanipiga mawe, nikimwendea mchana watu wangu wataacha kuja kwangu. Sasa cha msingi wacha nimfuate huyu Yesu usiku nikahojiane naye vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 3 inaanza na 1, sema hivi: basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Mafarisayo. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi. Rabi maana yake ni mwalimu. Akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi isipokuwa awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini na kuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Usipozaliwa mara ya pili, yani hata kuuona huwezi ukauona. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini na kuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Hayo yalikuwa ni maswali ya Nikodemo, ambaye alikuwa ni kiongozi wa dini fulani, ambaye alikuwa anaongoza watu kwa habari ya kuelekea mbinguni, lakini yeye mwenyewe alikuwa hana uhakika wa kuingia mbinguni. Chapia Yesu makofi. Kumbe kuna viongozi wengine wa dini alafu hana uhakika wa kuingia mbinguni. Yaani kuna kiongozi wa dini ambaye anafundisha watu kuingia mbinguni alafu yeye mwenyewe hana uhakika wa kuingia huko mbinguni. Alifanya jambo jema kumwendea Yesu usiku. Akaambiwa, amini na kuambia, usipozaliwa mara ya pili huwezi kuuona Ufalme wa Mungu. Akauliza, yawezekanaje mtu kuzaliwa tena akiwa mzee, ana ndevu kama mchungaji Milanzi, zimeanza kuota na mvi, alafu nitaingia tena tumboni mwa mama yangu ili nikazaliwe? Yesu akamwambia, usipozaliwa kwa maji na kwa Roho huwezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Kilichozaliwa kwa mwili ikiwa bado hakijazaliwa katika roho, hicho kitu manake kitakuwa bado kinafanya uzinzi, hicho kitu kitakuwa bado kina ulevi, hicho kitu kitakuwa bado kina ukahaba, hicho kitu kitakuwa bado kina usengenyaji, kina uchawi, kinafuga misukule, kina majini. Bado hicho ni kitu ambacho kimezaliwa katika mwili. Lakini ukizaliwa katika roho, maanake unaachana na uchawi, unaachana na ulevi, unaachana na uganga, unaachana na misukule, unaweka chini, alafu unabaki ni mtakatifu ambao unakwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Mtu awezi akaingia mbinguni asipozaliwa kwa mara ya pili. Kila mmoja amezaliwa kwa mara ya kwanza. Wale wasiomkiri Kristo manake wamezaliwa kwa mara ya kwanza. Ukiona mtu bado analewa, anatembea akiwa ni mlevi, usipate shida. Tambua ya kwamba huyu mwenzangu hajapenda kuwa hivi, isipokuwa tu ni kwa sababu bado hajazaliwa mara ya pili. Maana siku atakapozaliwa mara ya pili, atakapozaliwa kwa maji na kwa Roho, ataacha hiyo tabia. Amen. Alafu alikuwa ni kiongozi wa dini, anafundisha watu, bado anafanya dhambi, bado anafanya maovu, bado yeye mwenyewe hana uhakika wa kwenda mbinguni, ana mashaka na maisha yake. Alafu anahubiri huko kwenye makanisa na nyumba zingine za ibada ya kwamba kuna njia hii ya kwenda mbinguni, alafu yeye hana uhakika wa kwenda huko mbinguni. Sasa hata hawa wanaomfuata hawataenda mbinguni. Amen. Nikwambie ukweli, kuna wakati wamefanya mipango ya kukudanganya, kuifunga akili yako, wamefunga akili za watu wao, alafu wameacha sasa kuamini ukweli, wanaanza kuamini uongo. Sasa ikiwa mtu hawezi akaokoka angali hai, maanake kuokoka ni lazima ufe, maanake hata Yesu asingelifika duniani. Amen. Alikuwa na kazi gani ya kuja duniani? Alikuwa hana kazi tena ya kuja duniani, maanake angelitoka tu mbinguni, angeshuka kuzimu, awasubiri huko ili mfe, alafu mkatolewe huko mpelekwe mbinguni. Amen. Nawaambia kwamba anawaambia kuokoka, uweze ukaokoka wakati bado ungali hai. Ukitaka kuokoka ni lazima ufe kwanza, alafu utaokoka. Nikwambie hivi, Mungu alipokuona mwanadamu unafanya dhambi, alafu alikuumba ili umtumikie yeye, na baadaye ukaacha kumtumikia yeye ukatumikia vitu vingine. Mungu akaamua kumtoa mwanawe wa pekee ili aje aukomboe ulimwengu kutoka katika dhambi hizi, ili watu waanze kumfuata Yesu, waanze kumjua Mungu aliye hai. Alafu amekuja Yesu, mnasema hakuna wokovu. Sijui ni kufungwa akili, sijui ni kufungwa fahamu, sijui ni kufungwa kwa aina gani. Na wakati Yesu ametoka mbinguni, alafu ameshuka, amekuja amehubiri ya kwamba watu watubu dhambi zao, waache maovu, wamfuate yeye, maana yeye ni njia ya kwenda mbinguni. Alafu wamemuua, wakamzika, akafufuka. Bado tena mnasema ya kwamba ni lazima nife. Sijui ni kufungwa kiasi gani, lakini Biblia inasema hivi, tumeyafanya haya kwa sababu ya kutokujua kwetu.
Kwa hiyo kumbe watu walifuata ni kwa sababu ya kutokujua kwao. Sasa leo umejua ya kwamba wokovu ni lazima uamue na akili zako timamu, ni lazima uamue na fahamu zako timamu, ni lazima uamue ukiwa ungali hai. Yaani hivyo unavyosikia ndivyo ambavyo inakupasa uanze leo kuchukua hatua ya kutengeneza maisha yako ya wewe na Mungu wako. Haleluya. Hakuna wokovu mtu akifa. Yaani kufa mwisho mara moja, na baada ya kifo ni hukumu. Kujua sana dini, kujua sana Biblia alafu usifuate ni kazi bure. Hata kama ukaimba kwaya sana, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ukaimba kwaya sana, ukacheza step nzuri sana na watu wakakusifia sana, lakini ukawa bado mtenda dhambi, huwezi ukaenda mbinguni kwa tiketi ya kanisa, huwezi ukaenda mbinguni kwa tiketi ya kucheza kwaya, huwezi ukaenda mbinguni kwa tiketi ya kujua Biblia, huwezi ukaenda mbinguni kwa tiketi ya kuwa mdadisi wa maneno ya Mungu. Huingii mbinguni kwa staili hiyo. Ni lazima utubu dhambi zako na kisha uache uovu. Hapo ndipo utakapoweza kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi pia nilikuwa mlevi. Mimi nilikuwa ni mlevi wa kawaida. Tena nilikuwa nakunywa pombe za ustaarabu. Haleluya. Nilikuwa sinywi mataputapu. Nilikuwa nayaonja naweka pembeni, nanunua bia na kunywa. Mpaka gongo nilionjaga. Haleluya. Na bangi pia nilivutaga. Haleluya. Lakini ashukuriwe Mungu akanitoa huko akaniweka mahala pengine, leo ninamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Jana nikasema ya kwamba Mungu ilikuwa anichukue nikiwa Njombe, lakini akaamua kuniambia sijamaliza kazi, ni lazima nirudi kwa sababu sijamaliza kazi. Ilikuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri unataka kujua, kwa sababu mchungaji wakati anaomba alilitamka hilo kama mara mbili au mara tatu. Nilikuwa nafanya kazi Ikanga Tea Company, kiwanda cha chai. Nilikuwa sorting na dryer. Niko pale dryer, kuna mashine zinazunguka cheni kama freeway. Amen. Yaani moja inazunguka hapa, nimekaa pale napiga piga chai, inatoka dryer ya moto inaingia sorting inasotiwa. Nimekaa pale napiga ile sefa, chai iingie iende moja kwa moja, na yale makapi ni yashushe chini. Na wakati kwenye zile mashine kuna jamaa yangu mmoja alikatwa mkono, vidole vyote vinne, kikabaki kimoja hiki. Alafu na mwingine pia, huyu alikatwa kwa sababu alikuwa amesinzia usiku. Alafu mwingine alikatwa mchana wakati wa kusafisha mashine, anaongea na simu, wenzake wamewasha mashine, akakatwa na yeye, yeye alikatwa vyote, kikabaki huku lobo. Alafu na mwingine dada mmoja wakati wanasafisha, ilikuwa kila Jumatatu asubuhi tunasafisha mashine. Ile tunasafisha, dada ameinamia mashine, kuna mtu amewasha kule ikakata titi. Nimetoka pale nimwacha bado yuko Ikonda, mimi nikatoka nikarudishwa Songea kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Amen. Sasa nimekaa pale setting, kuna mashine inazunguka hapa ambayo ikikugusa, yani ikishika mpaka imalize. Inazunguka hapa na nyingine inazunguka hapa na nyingine inazunguka hapa. Yani ziko uchi hizo mashine, hazijaveshwa chain box, ziko uchi. Zinazunguka. Saa 8 za usiku niko shift ya usiku. Ninapiga piga ile chai ukanipitia usingizi. Tambua mashine ikinishika lazima imalize. Umenipitia usingizi. Mashine ziko tatu zinazunguka hapa. Nipo kwenye usingizi nikaota ni kwamba, yani kwamba nikaona kabisa mbingu zimefunguka. Haleluya. Nikaona mbingu zimefunguka. Tambua kuna mashine hapa. Mbingu zimefunguka. Nikaona kuna gari inakuja, yani wanyama wanakuja wanavuta gari, wanyama wawili weupe. Sijui ni farasi, sijui ni wanyama gani. Wawili weupe wazuri, wanateremka wanakuja. Alafu ninawashangilia wanavyokuja. Nikiangalia kule mbele kuna watu wazuri sana, lakini wapo mbali sana. Hii gari inazidi kukaribia. Iliponikaribia ikageuzwa. Ilipogeuzwa nikaachiwa siti. Siti imepambwa nzuri.
Wakajua nimeokoka. Siti imepambwa nzuri, pembeni kuna mtu amekaa amevaa mavazi meupe mzuri, alafu ni mtu mwenye upendo, ni mtu mtaratibu, ni mtu mpole. Yaani nilipomuona tu sura yangu na ya kwake ikawa marafiki, tukawa marafiki. Haleluya. Nikaletewa ile siti, nainua mguu wa kwanza nataka nipande. Yaani hiyo ndo nasinzia sasa kiasi cha kufanyaje? Kuelekea chini. Nainua mguu nataka nipande, nimegusa ngazi ya kwanza, nitoe huu mkono. Jamaa huyu mwema akanibadilikia, nikaona amekunja sura, amekuwa mkali ghafla, hujamaliza kazi rudi. Nikasema nitarudije wakati huku ni kuzuri, gari nzuri, na ninakwenda pia ni kuzuri, na mimi mwenyewe ni mzuri. Akasema hujamaliza kazi rudi. Nikageuka nikaangalia huu mwili, huu mwili nikaukuta ni mwili ambao umeoza. Haleluya. Yaani mwili umeoza, una masono, wangwana wanasema masoni, una mabuu wanacheza wanakula. Yaani umesha kuona mbwa wakati amekufa wadudu wanamla? Yaani ndivyo huu mwili ulivyo. Nilivyoangalia ule mwili nikasema nitarudije tena kwenye hili kasha chafu? Akasema hujamaliza kazi, rudi. Nikajikuta nipo tena kwenye ule mwili. Alafu nikashtuka chai imejaa inamwagika yenyewe. Sorting haiendi, watu wa sorting wanasema nafuu sasa, na wao wameacha ile kutoatoa vyombo kwa sababu kesi ni ya mimi, chai inamwagika chini. Nikashtuka nikaanza kulia, nikasema hivi ingekuwaje? Hapa nilikuwa nakufa hapa, lakini kama kufa kwenyewe ndio namna hii, mbona kule ni kuzuri sana? Si bora tu Mungu ungenichukua kuliko nimerudi tena huku. Baadaye nikasema hivi hii kiwanda hiki wangesafirisha mwili wangu au ingekuwaje? Nyumbani kwangu hawakujui, sina hata mtu mmoja wa nyumbani. Nimetoka pale nikaenda kwa mashine ya chini sorting, pale nilimweka mtu mwingine. Nikaanza kufikiria nikasema okay, lakini kumbe kwa sababu nimekatazwa kwa sababu sijamaliza kazi, sasa cha msingi naianzia hapa hapa. Kiwanda kilianza kunitambua ya kwamba nimeokoka, nikaanza kuihubiri injili kiwandani, nikaanza kuwahubiri Yesu kiwandani, mpaka meneja akajua ya kwamba kuna mlokole kiwandani. Wakanisemelea, wakadhani kwamba wakinisemelea nitafukuzwa kazi. Badala yake waliponisemelea kwamba kuna mlokole, wakasema ehe, tunataka watu waaminifu kiwandani. Wakanipa ajira ya moja kwa moja, nikaingizwa, maana tulikuwa kwenye ajira ya miezi mitatu mitatu, wakanisajili ajira ya moja kwa moja. Ile wananisajili, Mungu ana makusudi na Songea. Kuna ajira tena nyingine ikatokea Songea, utafsiri wa Biblia. Ikabidi sasa niangalie sasa wapi kunalipa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kaweka huku kwenye chai 120,000 kwa mwezi, kazi ngumu, kiuno kinauma na nini. Nikaangalia huku kidogo, sio mbaya sana, lakini naenda kumtumikia Mungu. Amesema je, sijamaliza kazi, narudi Songea kwenye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilibidi niondoke, lakini nilibaki kwa sababu tu sikumaliza kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi ambayo nimekuja kuifanya Mshangano mtaa huu wana Manyigu ni kwamba kuna watu wamefuga misukule. Ninairudia tena, ukiona mtaa wanakataa kanisa, ukiona mtaa hawataki kutaja jina Yesu, tambua wako watu wachache katika mtaa wamefuga misukule, kwa sababu tukiomba misukule yao inapata shida, kwa sababu tukiomba majini yao yanapata shida. Kuna watu wamesomea faraki, kuna elimu ya faraki, yaani ni hao ni watu ambao wamekuwa ni watu wamesomea majini, alafu wanayajua majini na wanayo wako mpaka na mihuri ya majini wanaishi nayo. Akikwambia hatutaki kanisa, wote mtashangilia, hey, hatutaki kanisa. Ni nguvu iliyo katika majini yake, na wewe imekuwa dapti, unashangilia kitu ambacho sio chako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa namna akiwa mmoja mtaani, kuna watu watamfuata kwa sauti yake, kwa sababu ana nguvu za majini. Bwana Yesu asifiwe. Niko mahali hapa kwa ajili ya kung'oa hizo falme. Niko mahali hapa kwa ajili ya kuondoa hizo falme.
Iwe ni majini, iwe ni misukule, iwe ni uchawi, iwe ni uganga, na sitaki hata uganga mtaa huu kwa jina la Yesu. Iwe ni uganga, iwe ni chochote cha shetani, mtaa huu ambao limeingia kanisa hili, hey, limeingia kanisa, tuko mahali hapa, hakuna kufuga tena misukule, hakuna kufuga tena majini, hakuna tena kuishi na uchawi. Waliokuwa wanalala wanaota ndoto wanachinjwa. Unajua kuna watu wanapata shida, alafu huyo aliyefuga majini akija kuambia hatutaki kanisa, na yeye anashabikia ndio. Hata ukimuuliza ndugu yangu, usingizi wako ukoje, anakuambia mimi nikilala huwa naotaga na kabwa, mimi nikilala huwa naotaga na chinjwa. Ama sasa kulikoni unashabikia makanisa yaondoke? Ukimuuliza utasikia unajua aliposema tu, yani kajikuta kabisa kuna nguvu fulani imenitetemesha na mimi nikatae kanisa. Hawajijui. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na kazi hiyo, naomba usimame mahali ulipo. Yaani waliofuga misukule na majini safari watafuga mbuzi, watafuga kuku, tule nyama, sio majini tena. Bwana Yesu asifiwe. Waliofuga misukule wakati huu watafuga kuku, watafuga mbuzi, watafuga na ng'ombe, tukamue maziwa tule tunywe. Haiwezekani mtaa ambao kanisa la Kipentekoste tunayemwabudu Mungu alafu watu, unajua wamenichokoza ndugu yangu, wamechoma moto si bure, wamenichokoza. Wacha naifanya kazi sasa. Naomba uliposimama usogee mbele, naifanya kazi. Ni lazima watambue ya kwamba kweli hakuna kufugika tena misukule yetu. Ni lazima watambue hicho kitu.
Umereplay dogo huyo.
Si bure. Ukiona mtu hataki kanisa, tambua kuna kitu amefuga. Please naomba wapite juu. Alafu naomba uliosimama mbali, ni wakati wa maombi na wewe. Ni wakati wa maombi na wewe uliosimama mbali mahala popote, nahitaji nikuombee tu. Wachungaji wapo wa kutosha, tutakuwekea mikono, iwe ni magonjwa, iwe ni usingizi, ni shida, iwe ni mateso. Pita mahali hapa popote ulipo, tunakusubiri. Pita mahali hapa, wachungaji naomba tuje mbele kabisa. Kila anayekuja ni lazima tufanye maombi naye. Ikiwa unalala usingizi wa shida, huu ndio ukombozi. Ni siku 5 za kukomboa huu mtaa. Alafu kuanzia kesho nitakuwa mahali hapa toka saa 2 asubuhi mpaka saa 7 tukiendesha semina kwa wale ambao watakuwa tayari kuja kuhudhuria. Lakini pia niko mahali hapa kwa ajili ya maombi kwa wale ambao watakuwa tayari kuja kuombewa kwa hitaji lolote. Yuko Mungu mwenye nguvu, yuko Mungu mwenye uweza, yuko Mungu mwenye mamlaka, ninaye Yesu. Na ndio maana nilipokuja wakaona kweli kuna Yesu. Haleluya. Wakazani wakichoma moto tutaondoka, hatuondoki. Naomba usogee, ninakusubiri uliye mbali. Uliyesimama huko sogea tu mbele, tuombe pamoja na wewe. Uliyesimama mbali sogea tu, sogea dada yangu, sogea mama yangu, sogea kaka. Popote ulipo na kuomba usogee ili tuombe pamoja na wewe. Haina sababu ya kushindwa kusogea hapa, kwa sababu ni mkutano ambao umeandaliwa na wachungaji wote, na ni mkutano ambao hauna dini, ni mkutano ambao hauna dhehebu, na ndio maana wachungaji wengi unaona wako hapa. Karibu tuombe pamoja na wewe. Please, twende. Naomba ufunike macho yako. Ikiwa una shida ya aina yoyote, una maumivu katika mwili wako, haijalishi umekwenda kwa waganga hospitalini, sijawekwa mahali hapa kwa ajili ya dini, haijalishi uko dini gani, naomba uguse mkono wako pale ambapo panakupa shida katika mwili wako. Weka mkono wako pale mara ambapo unauguliwa. Ikiwa ni tumbo, shika tumbo lako, sio lazima mtu akuone, lakini mkono wako mmoja nitaomba uinue juu. Uko Mungu, huyu Mungu ni mwaminifu. Sijawahi kuona Mungu mzuri kama huyu, kwa sababu kila nilichoomba yeye alijibu. Hata kama hutaki kuamini, nilishaamini.
Na wengi walifunguliwa,
Bondeka mbele
wengi waliponywa, na wengi wanazidi kufunguliwa na kuponywa.
Niumbie moyo mpya, moyo
Nataka kupata habari pia za wale niliowaombea jana,
bondeka mbele zako.
kama wapo wawe mstari wa mbele kupita mbele. Hii ni operesheni ya kuondoa mateso kwa mtawa na Manyigu na mshangano yote. Hii ni operesheni ya kuondoa mateso na shida, vifungo kwa na Manyigu na mshangano yote. Ukija hapa udini weka nyumbani, hapa unakutana na Yesu. Ikiwa umefunika macho yako, ikiwa umefunika macho yako, please naomba taratibu. Ikiwa umefunika macho yako, ikiwa umefunika macho yako, naomba unifuatishe maneno haya. Sema, E Yesu, mimi ni mwanao, niko mahali hapa, nimesikia neno lako, nimesikia uwezo wako, nimesikia mamlaka yako ya kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu. Baba, katika jina la Yesu ninakuomba uniponye ugonjwa huu wa kisukari, wa kansa, ukimwi, typhoid, kila aina ya homa. Mungu uniponye mapepo, majini, vinyamkela, uganga, uchawi, mizimu, ninavikataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninajikomboa kwa jina la Yesu. Tangu sasa ninatangaza hakuna magonjwa tena, hakuna laana tena, hakuna shida tena, hakuna kuota ndoto mbaya tena, hakuna mateso tena. Ninatangaza kuachiliwa, ninatangaza kuwa huru, ninatangaza kuwa mzima. E Yesu, e Yesu, ulifuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu.